Natoka nje naona ile dereva taxi kaja, yuko maeneo ya pale nje, si unajua zile, ila yupo kama anatafuta mtu. Nikamwambia yule mhudumu wa pale, wewe nisikilize ndugu yangu, mimi natokea Tanzania, au sio bwana? Hebu nenda kamuulize yule kaka anamtafuta nani, kwa sababu kuna ndugu zetu ambao mimi nilikuja walikuwa na kesi tumewatorosha, na hivyo tuna mpango tuwapeleke nyumbani, sijui umenielewa, tuna mpango tuwarudishe nyumbani. Kwa hiyo muangalie kama yule akiwa anawatafuta hao, ili mimi mwenyewe nijue hao wanawakuta ndugu wenyewe wako wapi. Kaambia si wale ambao wako kule ndani, wengine wanaoga na yule pale mwanangu yule mwingine ndio kuja naye mweusi, wale ndio ndugu zangu pale walikuwa jela, walikuwa na kesi, kwa mimi ndio nimekuja kuwafaitia, wazazi wao wanawaita nyumbani, na hivyo yetu tumewatorosha tu, ila bado wanatafutwa. Nisaidie kwanza, afu yule pale ndio aliotuleta hapa, yule pale ile mwenye gari ile unaiona ile ndio aliotuleta hapa, hebu nenda.
Mm.
Kabisa ujifanye kama unamuuliza tu anatafuta nini, au kasikilize sikilize tu maelezo yake pale ni nini.
Mm.
Basi kumbe yule dereva alipokuja pale sasa akawa anaanza kuuliza, bana, wale abiria hapa nimewashusha, mjaona dada mmoja wa kizungu, madada wawili na washikaji wawili, anawaelezea jinsi tulivyo na nini, hamjawaona hapa. Sisi pale kumbe hatujalemba sana, sisi pale chwa tukazama zetu ndani, mikate yetu na nini zetu tukawa tumelia ndani kwenye kile restaurant, na kuna guest kwa ndani, tukawa tumechill mule ndani.
Mm. Mm.
Anaanza kuelezea pale, bwana, abiria hapa mjaona yeye wako hivi wako hivi wako hivi hivi. Kumbe baada ya kolu kule zilivyo sambaa na nini, ilipofika pale kijiweni, mimi hao niliwabeba nikaenda nikawashusha sehemu fulani. Ndio ikawa sasa wametoka kule wamekuja pale. Basi wewe nenda afu utatujulisha. Unaona? Kwa hiyo yule akawakaja pale, watu kule wanasubiri majibu. Sio umenisoma vizuri? Yule alipokuja pale watu wakawa wanasubiri majibu, wapo au Kweli sisi pale yule dogo alipotoka kaenda pale kusikiliza, akawa anamsikiliza, anamuuliza, kwani brother watu wakoje? Wako hivi hivi na hivi, wale ni watuhumiwa, wanatafutwa. Yaani hivi kama mazingira kamili, wanatafutwa hivi. Yaani wewe ukiwaona tu askari wenyewe wanaweza wakakuungia. Alafu pia wenyewe wale wamekimbia na bunduki ya askari, si nini, ndio maana wanatafutwa. Na wana matukio washafanya sana matukio. Yule dogo tena akaingia uoga. Ina maana wote wale wawili wanaume na wanawake wawili wote wanatafutwa wale. Dogo akaingia uoga. Alivyokuja sasa pale akanipa ripoti kama ilivyo, akabeba vile vile ilivyokuwa, akanipa kama ilivyo, sema tu yeye akawa hataki matatizo.
Mm. Mm.
Bwana mimi bwana hapo kwangu ondokeni.
Mm. Ndo.
Nikamwambia sasa mwanangu, tuondoke kwa hali kama ile, tutaondoka vipi?
Mm.
Kwa hali kama ile wewe unavyoona. Hapo sisi tupo kwa ndani, ule wewe tunaona, si unajua vile vioo ambao nje ndani, wewe nje ukiona unajiona wewe mwenyewe tu, lakini wa ndani sisi tunaona.
Ndani naona. Mm.
Nikamwambia kwa hali kama ile nje hapo wewe unavyoona vile, sisi tupo ndani. Wewe utatoka vipi brother, naomba nisaidie. Umeona bwana? Sababu sisi tukisema yani tukitoka tu pale tuko under arrest, yani wewe mwenyewe utatuonea huruma. Sio, umenielewa vizuri? Tunaisha pale, umeona brother? Tumia kama mwanaume, sio mtoto wa kiume na sio, yani tusaidie kama wewe mtoto wa kiume.
Mm.
Au mwanangu uko tayari sisi tuingie kwenye matatizo ndio tunaenda jela vile, tusaidie. Na sisi sio kama ile wauaji tunapenda au vipi, hamna tu. Ni mambo ya mistake tu katika utafutaji wa maisha. Sisi wenyewe tumekuja viwanjani kutafuta mwanangu.
Mm.
Please bwana, nikawa nambembeleza yule janki, si unajua zile. Wewe nambembeleza yule janki mwanangu, nimembembeleza kama namtongoza rafiki yangu yani. Yaani watoto wengine sitomsahau yule mtoto rafiki. Kama namtongoza rafiki yangu. Mpaka akaleta tamaa sasa akawa anataka hela. Nikamwambia baridi mimi nitakugea. Akataka buku. Oh basi mimi nigee buku hapa niendelee kuwatunzia siri yenu. Hapa msiondoke, afu usiku ndo nitawafanyia mpango muondoke. Usiku nitawawea na sitomwambia mtu yoyote wala nini. Na mavumba yenyewe hapo nyinyi kama kuna watu wangewaoneni huko mlivyoingia muda ule. Watu wangewaoneni au wangewatilia maanani yani kabisa, watu fulani wanatafutwa. Najua watu wengine watakuwa wamewaoneni, sema mtu ndo hawezi kutia kumbukumbu kwamba eti nimemuona mtu fulani basi atakuwa anatafutwa. Kwa hata kama waliwaona watakuwa hawajui nyinyi mmedisappear sehemu gani hapa. Na hapa watu wote wanawaiki hapa gari lazima wakawaiki hapo barabarani. Watu wote wa kijiji hichi hapa gari lazima waje kuwaiki hapa barabarani, wakiwa wanaenda Jobegi, wakiwa wanaenda wapi? Wanapandia hapo gari barabarani, lazima upande hapo ndo uwaiki uende kama Jobegi au wapi.
Rodi ndio lile pale, yani hamna stand nyingine ya kwenda kupandia gari. Kwa hata nyinyi wenyewe gari yenyewe lazima mtapandia pale. Kwa hiyo yani na sijui mtatoka toka vipi, ila mimi nitajitahidi tu nitawatoeni usiku kama mtatembea kwa mguu au mtafanyaje, lakini ndio hivyo. Hapa madereva taxi wote washaambizana na washaambiwa wote bwana, watu hawa wanatafutwa. Na ile nduna sasa ndio likawa na picha picha, si unajua zile. Oya, watu wakapata wana simu, wana picha zetu, si unajua zile picha tena zimeenea, wako hivi hivi, si unajua zile baridi. Kwa sasa mimi cha kufanya nyinyi ni nendeni kwenye room zenu, nitakuwa nakuleteni chakula na nini mpaka msubiri usiku. Na usiku wenyewe sio mapema yani.
Mm.
Subiri wenyewe usiku saa 2 au saa 3 kidogo hapa kijijini kwetu pasha kuwa off. Yaani saa 2 saa 3 yani churu wadudu tu yani kijijini, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia saa 2 saa 3 baridi. Sasa mimi nikawa nimemkubalia tu yule janki, lakini nikawa sina imani naye.
Mm.
Nikawa man to man na yeye, si unajua zile man to man na yeye, ngadu kwa ngadu, akienda huku nipo, akienda huku nipo.
Mm.
Mwanangu, mbona hujaamini? Akizunguka hivi niko pembeni. Yaani mpaka simu zake zenyewe anazokuwa anazoongea nazo mimi natamani nizisikilize. Dakika 2 mara simu yake imeita, anaongea kilugha chao, mimi nasikiliza, si unajua. Yaani nikawa sina imani naye tena. Yule janki, si unajua zile, asije akauza timu.
Mm.
Alafu tukaja kuisha kindezi tu ndani hotelini, tukaja kuokotwa kama kuku. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Nikawa napiga naye man to man mpaka namwambia mwanangu Uche, wewe Uche. Hapo yeye tena hata ame yeye kumsogea, yani hapo na mwanamke tena huna hapo. Akili ishawaka hapo ni noma. Man to man nakula naye yule, nacheza naye sahani moja, si unajua zile. Kaingia huko yeye anaongea na simu hii, niko pembeni. Nimekula huku nasimama, yani nakunywa soda na ule mkate huku nimesimama. Lakini nikawa nachezesha kule dirishani. Wale tena leo tukatoka ikawa tena gumzo gumzo pale. Mara kaja anamuita yule mjanki. "Wewe bana basi wewe kuna watu hapo umeona basi ukiwaona hapa mwambie hao wamekimbia na bunduki sijui ya watu wanatafutwa hao hapa. Na ile inavyosemekana hapa kuna dereva taxi kawatoa sijui kijiji gani pale aliwashusha hapa. Ila sasa hapa watu hawajawaona wamepandia wapi au wameelekea wapi. Janki mmoja naye kaja kumletea milio pale. Mimi sasa ile nilipoona naongea na watu pale nikazama ndani afu ile kimya nikawa nasikiliza yeye. Sasa nikawa namsikiliza yule dogo naye asiye akasema hao wapo au vipi? Yaani mimi nikawa nakula naye sahani moja yule dogo.
Mm.
Niwekee kidogo.
Mhm.
Mbona umesahau kidogo?
Mhm.
Ngoja nipoze koo kwanza kidogo.
Wakawa naye sambamba.
Mimi nikawa nakula naye sahani sambamba, man to man.
Man to man.
Man to man.
Ngada tu ngada.
Ngadu kwa ngadu.
Haya. Kwa hiyo ndugu zangu msisahau pia kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Bado tunamwaga moto, tuko na TYRESE mzee wa kumwaga moto. Kunywa maji basi kwanza. Kuhusu na huku.
Nataka nimwage moto na hasira.
Kwa hiyo bado nazidi kumwaga moto, tuko TYRESE. Kwa hiyo mnaweza pia mkatufuatilia kwenye channel yetu ya TikTok, pia tunapatikana kwa jina la Bab Seif, na pia watu wa TikTok tuna channel yetu ya YouTube ambao video zetu nyingi ziko kwenye YouTube. Mnaweza mkalifuata huko jina ambayo ni lile lile la Bab Seif. Unaweza kuchoose ule kwenye YouTube na ukaangalia nani wa kumwangalia. Kuna Raskajole, kuna Steven Seagal, kuna Kingo, kuna TYRESE, kuna Dr. YC, kuna story nyingi sana kule kwenye YouTube. Njoo kwenye YouTube upate kuziona kule kwenye YouTube. Kwa hiyo njoo kule kwenye YouTube upate kuangalia mujue story za washikaji zetu ambao walipita maisha magumu ya ughaibuni.
Ndio walikuwa na maisha magumu ya ugaibuni, maisha yetu ya ugaibuni.
Ngadu kungadu na dogo.
Ngadu kwa ngadu mwanangu, na dogo ule, si unajua zile.
Mm.
Mi tap tap. Ngadu kwa ngadu na dogo, si unajua Davis, waambie hao wa tap tap kidogo.
Mhm.
Mimi kwa ngadu kwa ngadu mwanangu nacheza naye yule pale. Wale watu wanakuja pale ikawa gumzo tena pale, natafuta sisi kwa hapa tena hatumu mtoto dukani hapa.
Mm.
Sio umesema vizuri?
Mm.
Hapa hatumu mtoto dukani.
Dukani. Mm.
Yani hapa muda wote hapa tunaenda jela. Yaani kimasiala tu hapa yani mwanangu tunaishi. Tena kizembe.
Mm.
Uche mwanangu akawasaka shate peta hapo. Yaani alivyoambiwa tu kwamba njia yenyewe ni ile moja, kwamba basi yenyewe kupanda lazima ukapandie pale pale.
Mm.
Yaani hakuna tena akawa kachoka.
Mm.
Kalegea hoi. Du.
Njia yenyewe ndio ile ile moja, basi lazima ukapandie pale.
Mm.
Uwe unaenda nyuma, uwe unaenda mbele, basi lazima ukapandie pale.
Mm.
Ndo akawa hana my man, yo. Me, I'm tired, my man. I'm tired. If the guy he told me, and he told me it's one way, the one you're gonna go to hike is there.
Mm.
It's one way you go to hike is there. So me, I'm tired, my man. So there is no another way to go to hike to find another bus. It's only this way.
Mm. Mm.
Yo, my man. If we are not serious, we're gonna get arrested soon, soon, my man. We have to try now, now to go prison or to find with the community. Nikamwambia, my man, cool down, talk slow slow because you see hapa tuko, yani nalituliza ile sauti lake kidogo, ongea taratibu taratibu kidogo hapa.
Mm.
You see we are wanted, so why you talk noise, you make noise like that?
Utasikilizwa. Voice
Talk slow slow.
cool.
Ah, my man, I'm tired, my man. Yani nimechoka. Maana da nishachoka. Mimi nikamwambia sasa, you tired like this. So unawavunja hata moyo wa watoto. You make even them to give up also. Unawafanya mpaka watu wa kike pia. We, kama wewe wa kiume mwanangu unachoka, si unajua zi. Yaani wewe haitakiwi kuchoka.
Mm.
Wewe haitakiwi kuchoka, yani unatakiwa ile upambane, yani wewe usi give up. Kwa sababu wewe ukianza ku give up tu utawafanya na wachumba nayo pia wa give up. Umenisoma vizuri? Sasa sisi nitakiwa tuwe ngangari, hata wenyewe waone kweli hapa tuna majeshi. Okay, my man. We're gonna survive. We're gonna survive. Yeah. Huko na hema, huko anashika tama. Tunasubiri usiku. Tunasubiri usiku kiza kiingie. Tunakula kula mikate yetu. Mchumba kakaa pale, kakaa kiti chake, kakaa pale. Mara wamechukua simu zao tu. Tata. Nakaa. Kendi akampigia baba yake simu.
Mm.
Baba da, sisi bwana tumeingia kwenye matatizo haya haya, ikawa haina jinsi, ikabidi amwanze kumuelezea dingi.
Mm.
Kamuelezea dingi yake. Si unaona nilikwambia au mafure.